Niwasalimu sasa kwa salamu mpya Mama Samia Suluhu Hassan. Anasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Sababu mengi yamezungumzwa na mengi mmejadiliana kwenye mafunzo katika hatua mbalimbali. Nimeambiwa kwamba mafunzo ambayo mmeyafanya yamejikita zaidi katika kuangalia usalama kazini, lakini pia mazingira ya afya kwenye maeneo ya kazi. Haya mambo ni muhimu sana, kwa sababu bila kufanya hivyo, na linaongozwa na sheria yetu ya mwenyewe ya mwaka 2003 ambayo inahusika na sheria namba 5 ambayo inahusika zaidi na kuhakikisha watu wanapokuwa wanafanya kazi au maeneo ya kazi zilizo rasmi, zisizo rasmi, kazi za serikali, zisizo za serikali, kwenye mashirika ya serikali au makampuni binafsi ama eneo lolote lile, le wajibu wa serikali kuweza kuhakikisha watu wake wanakuwa salama. Ndio kuelewa ni nini. Wapo ambao akina mama wanafanya kazi ambao ni mama yetu, mama lishe na baba lishe. Unaweza ukawa unapika pale chakula chako, lakini kila siku moshi, si ndio? Moto uko nao karibu, hujui namna gani madhara ukayapata. Na nilikuwa naambiwa kitu kingine nini tena? Moto, moshi, kemikali zile unazozitumia wewe uko saluni unanyoa nywele, kuna vinywele vidogo vidogo vinapukutika, labda kuna hali fulani unashika kemikali hii, unasema aftershave, unaweka lotion hii, unachanganya na hii, lakini bila kuwa na uelewa, matokeo yake pengine unaweza ukapata madhara. Kwa hiyo lengo kubwa la mafunzo haya ilikuwa ni kuwafanya watu wetu wa Tanzania, na kwa sababu mnafahamu tangu serikali ya awamu ya 5 na sasa ya 6 hii na Mama Samia Suluhu Hassan, wamekuwa wakisisitiza sana katika serikali ya viwanda, wamekuwa wakisisitiza sana katika serikali ambayo itawafanya watu wawe na uchumi, hasa watu wa kada ya chini ambao hayati Dr. John Joseph Magufuli aliwatafsiri kama wanyonge. Wale watu, kwa sababu uchumi wa nchi yoyote duniani unashikiliwa zaidi na watu wa kipato cha chini au cha kati kwenda chini. Na ndio maana umeweza kuona kwamba hata biashara katika mifumo, watu ambao utawategemea kiuchumi zaidi ni hawa wanaofanya kazi za kuanzia kati kwenda chini. Tuko wengi zaidi na ndio tunashikilia uchumi wa nchi. Sasa serikali ikasema kupitia ofisi ya waziri mkuu kwamba hatuishii kuwafanya wajitegemeze, tuwatengenezee fursa za ajira na mitaji, kina mama tuwakopeshe, mabenki yashushe riba, lakini zaidi ya hapo tutengeneze mazingira mazuri na wezeshi kwa mama zetu kuweza kujitegemea, kwa sababu ukimkomboa mama umemkomboa baba, umekomboa watoto na wategemezi wote. Na ndio msingi uliopo katika dunia yote. Wanawake wanaweza na wametuonyesha wanaweza. Wanawake oye!
Kina mama hoye! Kina mama safi! Niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Tena
Kazi iendelee.
tena, asante sana. Siku hii ambayo tunafunga mafunzo yetu rasmi kama OSHA. Mafunzo haya ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya usalama na afya mahala pa kazi duniani, ambayo kimsingi yanatanguliwa na shughuli mbalimbali kabla ya kufika kilele cha tarehe 28 mwezi wa 4. Na kwa mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kilele chake kitafanyika hapa mkoani Mwanza na katika uwanja huu huu siku ya tarehe 28. Na kwa ujumla wake, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumewafikia wajasiriamali wapatao 600 katika kipindi tuseme cha wiki mbili. Na mafunzo haya yote katika mikoa yote sehemu tulizopita yote yamegharamiwa na serikali. Kwa kifupi tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya wamepitishwa katika vihatarishi mbalimbali ambavyo wanaweza kukutana navyo katika shughuli zao za kiuchumi. Lakini si hilo tu, tumeona kwamba ajali zinaweza zikatokea, lakini sasa tufanyeje? Tumewapa mafunzo ya huduma ya kwanza, kutoa huduma ya kwanza, ambapo kwa vitendo wamefundishwa namna gani ambavyo wanaweza wakatoa huduma ya kwanza endapo atapata madhara yoyote katika utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hiyo hilo pia na lenyewe tumewapitisha ili waweze kuelewa kwamba mtaji wao ni afya na usalama wao.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.